Zoezi hilo la ugawaji wa dawa za kukinga na kutibu magonjwa ya minyoo na kichocho limezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Ukerewe Joseph Mkirikiti katika shule ya msingi Chankamba iliyopo kata ya Igara na limefanyika katika shule zote 124 za msingi wilayani humo.
Zoezi hili ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu chanjo hizi zinatusaidia. Kwa mfano sisi watu wa visiwani ambavyo unakuta kiwango kikubwa sana cha watu wanatumia maji ya ziwa na wanatumia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na pia kwa ajili ya kuoga na kadhalika. Na ukienda kichocho kinatokana na mara nyingi ni maji ambayo sio salama sana. Kwa hivyo tunapotoa chanjo hii, maana yake tunawakinga watoto wetu dhidi ya minyoo na kichocho.
Mganga mkuu wa wilaya ya Ukerewe Dr. Cosmas Kirasara amesema kwamba magonjwa yaliyokuwa yapewe kipaumbele hususan kichocho na minyoo ya tumbo yameathiri sehemu kubwa ya jamii na kusababisha madhara hasa kwa watoto, ikiwemo upungufu wa damu, kuzorotesha ukuaji na saratani ya kibofu cha mkojo ambayo haina tiba hadi sasa.
Kwa mwaka 2015 inaonyesha kwamba minyoo katika magonjwa 10 yanayoongoza kwa wagonjwa wa nje, minyoo inashika namba 4. Kwa hiyo hali bado si nzuri sana.
Dawa hizo aina ya Praziquantel na Albendazole zinazomezwa ndani ya saa 2 baada ya mtoto kumaliza kula chakula zimethibitishwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kuwa ni salama na hazina madhara kwa afya ya binadamu, tofauti na inavyodhaniwa na baadhi ya watu katika jamii.
Tumekuja kumeza dawa ili kupunguza magonjwa.
Kama yapi?
Kama kichocho, minyoo, amiba na mengine.
Yanasumbuaje haya magonjwa?
Yalikuwa yanatusumbua sana.
Nikiripoti kutoka katika shule hii ya msingi ya Chankamba katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.